Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu awashtaki waandishi na Mafarisayo. Mathayo 23 mstari wa kwanza mpaka 12, Marko 12:38 mpaka 40, Luka Mtakatifu mstari wa 20 45 mpaka 47. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akisema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote atakayemwambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Jilindeni na waandishi, maana wao hufunga mizigo mizito na kutaisha watu mabegani mwao. Wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu. Wao hupenda kutembea wamevaa mavazi marefu, hupanua hirizi zao, huongeza watamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kumwakiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Basi nyinyi msiite Rabi, maana mwalimu wetu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana Baba yetu ni mmoja aliye mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wetu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayekwezaye atafadhiliwa, naye ajifadhilie atakwezwa. Amen.